Tupo na mrembo Queen Malkia, majina yote tunamwita yeye leo, na hata kama utamwangalia pia unaweza ukamwita majina hayo. Habari yako kwanza?
Salama, alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa kuandaa hili jambo.
Asante.
Ilikuwa ni wazo la aina gani lililokujia akilini na ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kuwakutanisha watu aina tofauti leo?
Mimi ni Queen of Bashraf. Ndani ya Queen of Bashraf ndo ikazaa Night of Bashraf. Yeah.
Ni Queen wa Bashraf. Ilikuwaje mpaka kina Juma Faki leo tunawaona hapa, Rashid Bazungu, lakini na tatu tu Hafiz Ngozi na wengineo?
Kikubwa ni kutengeneza zaidi upendo baina yetu sisi wasanii wa kaswida na ushirikiano kwa ujumla. Yeah, ndio maana mpaka leo umeweza kuwaona hapa. Ingekuwa tupendani hatushirikiani basi usingewaona.
Ilikuwa ni ugumu aina gani mpaka unakwenda kuwapata watu hawa, lakini unapata viongozi ambao wamekuwa wengine wageni rasmi na wengine ibidi wavuke kuja kulishuhudia tukio hili? Ilikuwa ni wa aina gani wito wao baada ya kuliandaa hili jambo?
Yaani kuna baadhi ya sehemu kuliniwia ugumu kwa sababu ni sehemu ambazo sikuwahi kufika. Ila kwa upande wa wasanii wenzangu nashukuru alhamdulillah, wamenipokea vizuri na kila nilompa taarifa basi hakunipa dharura. Nakuja na kweli leo mmewaona wamefika. Yeah.
Lengo sa kubwa tukiacha upendo, umoja, ushikamano, lengo kubwa sa la Night of Bashraf ni lipi?
Night of Bashraf kwanza kutoa burudani. La pili ambalo ndo kubwa zaidi ni kusaidia yatima, wasiojiweza, wajane pamoja na walimu wa madrasa.
Unawasaidia kwa njia zipi lengo hilo?
Yaani kinachopatikana na wao watapata fungu lao.
Okay. Kwa hiyo kile ambacho kitakachoingia kitakwenda kupata fungu lao. Ilikuwa ni idea ya aina gani na ilichukua muda gani?
Haijachukua muda mrefu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeishi katika hayo mazingira. Kwa hiyo naelewa ugumu wanaopitia, changamoto wanazopitia. Kwa hiyo mara nyingi wao wanakumbukwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Nikaona kwa nini miezi ya kawaida tusiwakumbuke. Ndio ikaja hii Night of Bashraf.
Ukiacha kitakachoingia hapa, kuna ambao wamekupush kukupa nguvu, ambao nao baada ya kuelezea dhamira hii wamekuunga mkono, utaongeza na nguvu, kitakachopatikana hapa itakuwa kuna njia gani labda?
Wapo walionipa nguvu. Nashukuru sana ni Charity Tanzania. Na pia sio wao tu, yani wapo wengi. Nikisema nianze kuwataja mmoja mmoja sitowamaliza. Ila wapo wengi.
Mpaka leo mwitiko umekuwa mkubwa. Ukiacha kuna njia gani, ukiacha hizi barua za mwaliko na simu, kuna njia gani ambazo ulizitumia mpaka leo mwamko ukawa mkubwa hivi?
Kikubwa ni mitandao ya kijamii. Yeah, mitandao ya kijamii pia inasaidia. Imetusaidia mpaka leo tumesimama hapa.
Rahma, zungumza na wale ambao wamehudhuria hapa na wale ambao wako nyumbani lakini watashuhudia tukio hili.
Wasinichoke kwa sababu sina nia mbaya. Nia yetu ni kusaidiana kutokana na sisi tunajua ugumu wa hali za hawa ambao nimewakusudia. Kwa hiyo wasinichoke ninapokuja tena na jambo kama hili wanipokee.
Leo ni la mara ngapi hili leo? Na baada hili tushuhudie jingine zaidi ya hili, na sehemu itabadilika, itakuwa hii ama itakuwa aina gani?
Leo ni mara ya pili, lakini pia bado natarajia mwakani inshallah nitafanya tena zaidi na zaidi, tena liwe kubwa zaidi ya hili. Walokuja season 1 na walokuja season 2 naamini tofauti wameiona.
Season 1 wewe binafsi na hii season 2 ilikuwa ni aina gani hii ya pili, na kwa nini unasema ijayo itakuwa zaidi ya hii?
Kwanza season 1 nasema ndo nilianza, kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, na hii ya pili changamoto hazikosekani, lakini tofauti na za kwanza na ya kwanza. Kwa hiyo ninapoona changamoto ndo ninajitahidi kuziba ufa, ndio maana nikasema ijayo itakuwa bora zaidi. Yeah.
Rahma, itakuwa ni ndoto ya aina gani ukifikisha lile kusudio? Bila shaka unatamani siku moja uwe karibu na Mama Samia akwambie, Rahma, unahitaji nini kwa kile ambacho unakiwaza moyoni mwako. Ukipata fursa hiyo utamwambia nini mheshimiwa?
Kikubwa atuangalie na sisi waimba kaswida. Vile vile Utengenezwe mfumo maalum wa kuwaangalia walimu wa madrasa, wajane pamoja na mayatima, kwa sababu ni mafungu ambayo yani watu ambao wanasahaulika sana. Yeah.
Rahma, zungumza na wanaokutazama moja kwa moja baada ya tukio. Wengine watazungumza, wengine watachukua lea yao, lakini kwa jumla wazungumzie dhamira yako na makusudio yako mbeleni bana.
Yani dhamira yangu tuendelee kusaidia mayatima, walimu wa madrasa, tena hawa ndio sana sana watoke kwenye zile hali zao, yani wafike ile level fulani mtu akimwona yani asimjue kama yeye ni mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo tushirikiane katika hili, kwa sababu peke yangu siwezi, lazima nipate nguvu kutoka kwao.
Kutoka Zanzibar kwa upande wa waimbaji kaonekana Juma Faki na Rashid Bazungu. Hajaonekana Dida, hajaonekana Mwanache wala Adila. Kwa nini tumeonekana wanaume tu, wanawake wameshindikana?
Kwanza kabisa mi pia ni Mzanzibari, kwa hiyo nimewakilisha. Alafu cha pili, kwa awamu hii nilimfikiria Dainat. Yeah, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake na wa kwetu ameshindwa kuhudhuria. Awamu ijayo inshallah mtawaona.
Umewaza mawili yote matamasha umeyafanya Tanzania bara. Kwa nini wewe Mzanzibari hujaenda kufanya kwenu?
Nitaenda, mwanzo mgumu. Hapa ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo lazima nikabiliane na changamoto za hapa ndo niweze kuvuka maji nikafanya kule, kwa sababu mimi ni Mzanzibari lakini nakadaa.
Rahma, asante. Nikushukuru sana na kila laheri sana kwa hilo ulilofanya.
Amina kwa sote inshallah.
Asante. Alikuwa ni Malkia Rahma Tashititi ameyazungumza yake. Sasa tunaelekea ndani. Bila shaka ndani utashuhudia yale ambayo Rahma aliyategemea kuona dakika 20 alizompa kila msanii anakwenda kufanyika. Endelea kutufuatilia.